Baada ya kuandika maneno yetu hapa yale haya digital figure original tumeandika chini kwenye karatasi hapa, naona yote kwa mpangilio jinsi yalivyo. Sasa tutaendelea hapa continuous, tuta click continuous. Kwa hiyo app yetu tutakuwa tumeisha install, iko hapa. Baada ya kuinstall app yetu, tutaandika jina, andika jina la mtu anaye itaka kuwa mwenye account. Mfano hapa tunaandika Juma. Yes, tunaandika Juma yoyote, na password tunaandika password. Password haya tunaandika yoyote. Tunaandika password. Password yetu imekubali, inatakiwa hiyo hivyo. Strong, umeona amesifia inakuwa strong. Yes, inakuwa ndefu kidogo. Tunakuja tena tunarudia ya pili kukamilisha usajili wetu wa app ya Wave. Kwa tumemaliza, tunaweka create. Tunaweka create hapa. Kwa hiyo yetu inakuwa tayari. Tutaandika pin.
Wewe
Tunaandika pin.
nakupiga utaenda kukaa nje.
Tunaandika pin. Pin yetu tunarudia tena mara ya pili. Tutaandika hapo, imekubali. Imekubali. Pin yetu ndio hivyo. Wallet yetu inakuwa iko tayari. Wallet iko tayari kabisa. Wallet iko tayari. Sasa tunakuja, tunaweza kusema not now backup, si lazima tu backup mapema, lakini tunafanya backup sasa hivi. Tunachukua yale maneno. Yes. Tumeona, tunaambiwa start backup.
Wewe kwani sufuria yenyewe iko wapi?
Start backup. Umeona maneno yako hapa. Tutaanza kuya backup next, kwa sababu tulishaandika huko haya digital na maneno yetu haya hapa yote. Umeona, tutafuatilia jinsi yalivyo. Sasa tunaanza next word. Umeona